Nashukuru Mungu, leo ni tarehe 22, siku kubwa duniani, siku yenye baraka nyingi, siku yenye heri nyingi, siku yenye hadhi nyingi. Uwanja Benjamin William Mkapa ni Simba dhidi ya Wydad Lupaso. Hapa tunapaita kwa Mchina, hatoki mtu. Sisi ni Simba, ilipo Simba tupo sisi. Tunachoweza kusema ni leo Simba dhidi ya Wydad Casablanca toka Morocco. Nachoweza kusema Simba leo hatufungwi.
Fungwi na Wydad ambaye ni bingwa mtetezi kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mnajiamini nini?
Ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa. Kama tuliweza kumfunga National Al Ahly akiwa kwenye ubora wake, na ndio bingwa pekee nchi hii mwenye makombe mengi ya klabu bingwa, kwa nini tusimfunge Wydad Casablanca?
Yeye nani?
Ye nani?
Wydad ambaye amekuja na mashabiki kutoka Morocco 400.
Hata akija na mashabiki 5,000, huu uwanja uko na mashabiki 60,000.
Wanakuambia mashabiki 400 wa Wydad ni sawasawa mashabiki 10,000 wa Simba.
Hayo ni maneno, hayo ni maneno tu, hayo ni maneno, kwa sababu wao desturi yao ndio iko hivyo, na hatuwezi sisi tukaiga tabia za mzungu, kwa sababu tabia za mzungu tunazijua wenyewe, wale ni washenzi kidogo.
Vibe lao.
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaiba tabia za mshenzi. Sisi tunachoweza kusema vibe ya watu 55,000 ni kubwa zaidi za vibe ya watu 400, bado ni wachache sana uwanja huu.
Naona una picha ya Kibu Dennis.
Kibu Dennis Skopa atusamee, tumemkejeli, tumemsema vibaya sana huyu Kibu Dennis, tumemsema amekuja kutufundisha au aidha amekuja kutuadabisha, kutuheshimisha kwamba mpira usemwi tu kwa maneno, na mimi ni mchezaji ambayo najitambua, ni hapa nifanye nini, hapa nifanye nini. Huyu ni Kibu Dennis. Mpaka leo ukimpigia simu Didi Diala Mdaka Mishale hataki kusikia neno Kibu, hataki kusikia neno Kibu, hataki kusikia neno Kibu Dennis.
Kwa nini?
Eh? Ile mshushi, ule mshuti, ule mshuti hapa nachanika.
Anajua kazi iliyotokea, naelewa.
Ndio maana ukatengenezea picha mbao.
Hii picha ya mbao hii ni ya gharama, afu hii ni zawadi, afu hii tukimpa hii mashabiki, hii atatusamee mashabiki wote, ukiachana mimi, yani wote atatusamee wote tu ambao tumemsema vibaya, atatusamee moja kwa moja.
Hii sio kwamba picha ambao hii zawadi. Yaani zawadi. Ndio. Ndio. Yaani wote.
Neno moja kwenye
Na mpira ukiisha tunampatia hii picha. Alafu baada ya siku peponi. Yaani ni hivi tu peponi.
Tukimpa hii picha moja kwa moja Kibu Dennis peponi moja kwa moja, dhambi zote kutoka Geita Gold, kutoka Mbeya City nipewe mimi, nipewe mimi, ila dhambi zote za Simba nenda nazo peponi moja kwa moja.
Hivi tu. Peponi. Yaani hivi. Hivi. Yaani leo. Yaani leo. Hivi. Hivi.
Unasemaje?
Pepo zote, yani dhambi zote za Simba anaenda moja kwa moja peponi, moja kwa moja peponi, moja kwa moja peponi, moja kwa moja.
Peponi, peponi, peponi. Hivi. Tunamaliza. Huyu anaitwa nani?
Yani ndio maana tunasemaje?
Kibdi.
Tunasemaje?
Kibdi.
Sisi baada ya kumfunga mtani, aiza kumkanda, baada ya kumkanda mtani, tunasemaje? Tunasemaje? Wydad ni nani asifungwe wakati kaja National Ali Ali amekufa kwa Mkapa, kwa Mchina? Kwa nini? Yeye nani? Yeye nani? Na tukifungwa uwanja huu mwisho takwa Chamazi.
Hapo hapo unasema?
Tukifungwa uwanja huu mwisho leo takwa Chamazi.
Kwa hamje tena kwa Mkapa.
Hatuji kwa Mkapa.
Mkifungwa na Wydad.
Tuje kufanya nini? Tuje kufanya nini? Uwanja wetu utakuwa Chamazi.
Bwana, shukrani.
Asante sana.